Karibu mtazamaji wa TV Sibuka, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Love Clinic. Kama kawaida, naitwa Amani Misana, na pia naomba nichukue nafasi hii kukumbusha tena kama ninavyokumbusha mara zote, kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, kwa sababu tunazungumza masuala ya mahusiano na sote tunafahamu taratibu za taifa letu. Masuala haya wanapaswa kushiriki ama kusikiliza ama kujifunza watu wa miaka 18 na kuendelea. Nakushukuru mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki ambayo tunawasiliana kupitia mtandao wa Facebook, lakini pia ambayo unachukua fursa yako na kuwauliza wataalamu wangu ambao wanawalika hapa katika studio kujadili masuala mbalimbali kupitia katika namba za simu zinazopita kwenye runinga yako. Nakupa hongera sana kwa maswali muhimu ambayo unayauliza. Nimekuwa nikipata mrejesho kutoka kwa wageni hawa ambao wanashiriki katika kipindi hiki na kufurahia maswali yenu. Hivyo tunakupa fursa ya kuendelea kuwauliza maswali pale ambapo unaona unahitaji kujua chochote ama unahitaji msaada wao kwa lile ambalo litakuwa limekugusa. Namba za simu ndo hizo ambazo zinapita hapo. Na kwa wale ambao mnahitaji kuwasiliana nami ama kuwasiliana na kipindi hiki kupitia mtandao wa Facebook, like Love Clinic Show. Pale utakuta taarifa zote na chochote ambacho unakihitaji kuhusu Love Clinic, peleka kule. Kama ni maswali ama ni maoni, tutayapokea pia. Leo kwa mara ya tatu mfululizo tunazungumza na Dr. Silas James. Huyu ni daktari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kwa wiki mbili mfululizo amekuwa akizungumzia masuala yanayohusu kina mama, mfumo wa uzazi na namna ambavyo matatizo mbalimbali, changamoto zinazotokana na mfumo wa uzazi. Lakini leo tutakuwa na vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa maelezo ya daktari, leo tutawatazama wanaume kuhusiana na masuala ya mbegu za uzazi katika awamu ya kwanza, na awamu ya pili tutazungumza pia masuala ya wanawake kuhusiana na mirija ya uzazi. Naamini ni kipindi muhimu sana kutokana na matatizo na changamoto zilizopo katika maisha yetu kila siku. Hivyo kaa hadi mwisho wa kipindi ili uweze kufaidika. Daktari, habari gani?
Salama, habari nzima.
Mzima bwana. Habari za wagonjwa?
Wagonjwa hawana shida, wanaendelea vizuri.
Wanaendelea vipi?
Naam.
Maswali mawili matatu labda kwa kuanza kipindi kilichopita, zaidi simu nyingi ama maswali mengi ukiulizwa yanagusa wapi? Tatizo kubwa umegundua inagusa maeneo gani katika jamii yetu ambayo inasumbua sana?
Okay, kama una wasikilizaji wetu watakumbuka wiki kama mbili zilizopita tumekuwa tukizungumzia masuala ya uzazi, lakini kwa utaratibu wa mtiririko, tunasema series. Tumeangalia dalili, tulianza na dalili, alafu baadaye tukaja sababu.
Sababu. Naam.
Na dalili hizi tuliangalia kwa upande wa wanawake, lakini pia tuliangalia kwa upande wa wanaume. Na baada ya hapo, kama unavyosema, maswali yaliibuka, watu wakataka kujua zaidi, na ndio maana leo nimeona kwamba okay, basi tuzungumzie mirija, tuzungumzie matatizo ya wanaume kwa ujumla kwenye mbegu, maana huko ndiko kulikuwa na maswali mengi, lakini pia mirija, wanawake wengi waliuliza kuhusu mirija, na kwa msingi huo leo tutazungumzia matatizo ya mirija.
Ndio. Mirija. Kwa hiyo tunaanza na wanaume.
Naam.
Mbegu, unaposema mbegu unamaanisha nini?
Swali hilo linaonekana la kawaida, lakini ni la msingi sana, kwa sababu wengi wanadhani mbegu ni kile wanachokiona, yani kwa maana ya ile manii. Lakini mbegu huwa haionekani kwa macho. Maana lugha hapa ziko mbili katika Kiingereza. Wana neno mbegu kwa maana ya sperm, hiyo wanaita sperm, ndio ile ambayo sisi tunaita mbegu. Sawa eh? Lakini pia wana neno semen ambayo sasa ndio maji maji yanayobeba sperm.
Kwa hiyo sperm na semen ni vitu viwili tofauti.
Ya, lakini viko attached, viko pamoja, kwa maana kwamba sperm haziwezi kuogelea bila semen.
Pamoja. Semen.
Kwa hiyo semen volume ikiwa chini na yenyewe pia inaweza kuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunachosema nini? Tunachosema ni kwamba watu wanapaswa kutofautisha. Wengine wanadhani kwamba ukiwa unatoa tui kubwa sana, toa manii nyingi, basi hii inaweza kumaanisha mbegu ni nyingi. Kumbe kinachochukuliwa katika ile manii unapopima, tunaangalia zile sperms mle ndani. Manii inaweza kuwa nyingi kwa maana ya semen, lakini mule ndani kukawa mbegu zenyewe Pengine ni chache kulingana na kiwango kinachotakiwa.
Chache. Mm.
Yeah. Kwa hiyo tunaposema sperm hasa tunachomaanisha ni zile mbegu ambazo zinakuwa ndani ya manii. Kwa yale maji ambayo mwanaume anatokeza wakati wa tunasema ejaculation, wakati anapofika kileleni, wakati wa tendo la ndoa, yale maji ndani yake yanakuwa na sperm.
Mm. Mm. Kwa hizo sperm ndo zinazopeleka ujauzito.
Hizo ndizo ambazo zinakwenda kurutubisha yai la mwanamke na hatimaye mwanamke anakuwa mjamzito.
Kupata ujauzito.
Naam.
Kwa hizo ndo za muhimu zaidi.
Hizo ndio za muhimu zaidi. Lakini pia pamoja na huo umuhimu, bado hii semen
Ina nafasi yake na yenyewe
kubwa sana, nafasi kubwa, kwa sababu hii ni kama wenzetu wanatumia neno vehicle, kama ni gari la kupeleka.
ya kusukuma kupeleka.
Kwa sababu tusisahau kwamba mbegu hizi hazionekani kwa macho. Kwa hivyo ni vitu vidogo sana ambavyo vinahitaji fakta nyingine katika mwili zisaidie katika kuzifikisha mahali husika. Na kimsingi hata ile tunasema characteristics zake za hizo mbegu ziko hivyo kwamba haziwezi, wakati fulani unaweza kuwa na manii ya kutosha, lakini hali ya uke wa mwanamke ni muhimu sana, kwa sababu mbegu ya mwanaume huwa haiogelei sehemu ambayo ni kavu. Katika mazingira ya uke ambayo ni mkavu, nyingi zinakufa.
Mm.
Yeah. Kwa yale maji maji ni muhimu sana. Ndio maana ukuta mwanamke naye pia anatokeza yale maji maji wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini kitu kingine ambacho watazamaji wetu wanapaswa kukifahamu ni kwamba mwanamke anapofika kwenye ovulation period, kipindi ambacho ni cha kupevusha mayai, kwa kawaida anakuwa na maji ambayo yanatoka, yani ambayo yanaloanisha ule uke, tunaita cervical mucus. Ni aina fulani ya maji maji tunaita crystalline, yani inakuwa ni maji maji fulani ambayo yanakuwa mepesi hivi, yanavutika kwa mbali.
Mm. Mm.
Yale ndiyo yanaashiria kwanza, kwa wale wanawake wanaofahamu, yale ndiyo dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mwanamke sasa akishiriki tendo anaweza kupata ujauzito. Sasa maji haya tunaita cervical mucus kwa sababu yanatoka kule kwenye cervix, shingo ya kizazi, wakati huo inakuwa ipo wazi.
Mm.
Unaona? Kwa haya maji yanafanya sehemu kubwa sana katika kuwezesha zoezi la mbegu kuogelea kufikia yai. Yai linakuwa liko mbali, si karibu, kwa sababu kutoka hapo mbegu zikishamwagwa katika uke inaweza kuwa ni halfway through, katikati, zikaogelea kupitia cervix mpaka kwenye mirija kwenda kukutana na yai la mwanamke.
Mm.
Yeah, kwa hiyo kunakuwa na habari kama hiyo. Kwa hivyo swali lako ni la msingi kwa maana ya kwamba watu wanapaswa kufahamu.
Tofauti ya mbegu na semen na jinsi ambavyo zinafanya kazi kama ambavyo ulivyotueleza.
Naam. Zinafanya kazi pamoja, naam.
Asante sana dokta. Sasa tutazame mada yetu ya leo kuhusiana na hizi mbegu. Twende katika dalili na sababu. Nafikiri wewe unapenda kutumia mwendo huo.
Ndio. Dalili tulishaangalia, sababu tuliangalia.
Utakuwa vizuri. Eh.
Leo wakati tukijadili hii tutakuwa tukigusa moja baada ya nyingine.
Mhm.
Kwa maana ya kwamba katika mazungumzo yetu tunaweza tukagusa.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao hawakubahatika kusikiliza kipindi chetu katika wiki mbili zilizopita wataweza kufahamu.
Mm.
Lakini kirudi sasa katika mada ya leo ya mbegu, tunasema kwamba ukiona mwanaume anakuwa anashindwa kumpa ujauzito mwanamke, sababu kubwa inakuwa ni mbegu.
Mm.
Ndio inachukua asilimia kubwa sana ni mbegu, kwa sababu mambo mengine yanaweza kuwa ni election and ejaculatory problems, matatizo ya namna uume unavyosimama na namna anavyotokeza mbegu.
Mm.
Sasa hizi zinaweza kuwa ni sababu kwa maana ya kwamba mbegu inaweza kaa haina shida, lakini asilimia kubwa kiasi cha karibu asilimia 50 ya matatizo ya wanaume yanakuwa yanasababishwa na mbegu.
Mm.
Aha. Kwa sababu mbegu hizi ambazo wanaume wanakuwa nazo ndizo ambazo zinakwenda kurutubisha yai la mwanamke. Kasoro yoyote kwenye hizi mbegu inaweza kusababisha matatizo. Sasa kidaktari tuna tafsiri kwamba mbegu zinatakiwa kuwa na ubora wa namna tatu. Kwanza idadi, ambapo wenzetu tunaita quantity.
Mm.
Quantity kwa maana ya idadi ya mbegu zenyewe, alafu quality.
Ubora wa mbegu yenyewe na motility rate, kiwango, yani uwezo wake wa kuweza kuogelea, sababu hiyo inapimwa pia kwamba zinaogeleaje, ziko sluggish au zinakwenda katika mwendo ambao ni normal. Sasa ndio mambo ambayo yanaangaliwa kama mwanaume anapimwa mbegu katika vyombo ambavyo vinapima mbegu, na sasa hivi mashine zipo nyingi zinazoweza kupima mbegu na kujua hali ya mwanaume. Lakini niseme tu kwamba mara nyingi tunapozungumzia matatizo ya uzazi kwa upande wa wanaume, hutasikia sana watu wakizungumza matatizo kwa upande wa wanaume, na niseme tu kwamba sio dhana sahihi, kwa sababu wanawake sawa, wao wana asilimia kubwa ya matatizo ambayo yanapelekea infertility, yani kuto kupata watoto, lakini wanaume nao hawako salama kama tulivyokuwa tumeangalia katika mfululizo wetu. Lakini na hapa pia nataka nisisitize kwamba wanaume nao pia, licha kwamba hutasikia linazungumzwa mara nyingi, kama mwanamke anakuwa hapati ujauzito au wanandoa wanapokuwa wamekaa kwa kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja, kipindi ambacho nimekieleza kwamba ndio kipindi ambacho tunakiangalia kidaktari kwamba ndani ya kipindi hiki wanandoa wanapaswa kupata mtoto. Hasa usipopata mtoto ndani ya kipindi hicho, unasema hawa wana matatizo ya infertility. Sasa kujua ni nani, ndio hapo inatakiwa wapime. Lakini sasa kwa bahati mbaya, mara nyingi wanaume wanasukumia huo mpira kwa wanawake. Anasema anaweza hata kuongea na wenzake kwamba mke wangu mimi bwana hazai. Umeona eh? Lakini ukimuuliza, wewe ushapima? Sasa mimi niko vizuri bwana. Atazungumza namna ile. Sasa kidaktari au tuseme katika tafsiri ya afya hatusemi hivyo.
Haipaswi kuwa hivyo
Ehe, pima, ukishapata majibu yanasema uko sawa sawa sawa, lakini pia utamaduni wa kulaumu kwamba mke wangu ana matatizo, mke wangu ana matatizo. Haya matatizo ya uzazi kwa sasa hivi yanatibika, na kwa msingi huo huna haja ya kuanza kulaumu.
ya kulaumu,
Wewe mchukue mkeo, mpeleke katika vituo vya afya, pate check up na nini.
akapata matibabu, uchunguzi na lakini pia kumlaumu si sahihi kwa sababu hakupenda kuwa hivyo.
Ndio hicho ninachokisema. Kwa sababu mwanaume kama kiongozi unahitaji kuonyesha busara. Unahitaji kuwa na busara sana. So haya maradhi sasa hivi ya uzazi ni ya kawaida. Wanawake wengi sana wanalalamika matatizo ya uzazi, na simu nyingi ambazo tunazipata zinahusika na haya ambayo tunashughulika nayo leo.
Mbegu hizi ambazo umezisema za mwanaume ambazo hazifiki kiwango cha kumpa kurutubisha yai kuweza mwanamke kupata ujauzito, zinavurugwa na nini? Nini kinachopelekea mbegu ziharibike?
Na kabla hatujaenda huko, kwanza nielezee tafsiri ya haya ambayo nimezungumza. Tunapozungumza idadi, kwa sababu najua wasikilizaji wetu watatamani sana kufahamu tunapozungumza idadi tunamaanisha nini. Ijapokuwa ufahamu usifahamu, lakini kesi yako ukileta kwa madaktari watakusaidia. Mbegu kwa mujibu wa sasa watu wa WHO, shirika la afya duniani, wao wameweka sasa kiwango ambacho tunaweza kusema mwanaume huyu sasa ana mbegu za kutosha au hana mbegu za kutosha. Wao wanasema concentration ya spermatozoa, ile manii ya mwanamume ikichukuliwa mililita hii moja ikipimwa, panatakiwa pale ndani papatikane mbegu kwa maana sasa ya sperms zisizopungua milioni 20.
Milioni 20.
Sasa wao katika statement yao wanasema at least, yani walau. Kwa hiyo unakuta ni minimum kwamba isishuke milioni 20.
Na kuna dalili, kuna uwezekano wa kuzidi?
Zinatakiwa zizidi, ndio chance inakuwa kubwa.
Yaani kuzidi kiwango cha kawaida ambacho kimewekwa?
Kwa maana kwamba sasa tunasema katika mililita moja inatakiwa ziwe sperm milioni 20. Ndio kusema zikizidi zikawa milioni 30 ngapi, hakuna ubaya. Lakini sasa katika viwango isipungue pale. Ndio maana wakatumia lugha walau.
Milioni 20.
Lakini wakafafanua tena zaidi kwamba mwanaume anapomwaga sasa kwa mara moja mbegu katika uke, zinatakiwa zipatikane mbegu kiasi gani? Ndipo sasa wakasema kwamba zinatakiwa zisipungue milioni 39, 40 na kuendelea. Unapomwaga kwa mara moja tu tap, ikichukulia ile yote zisipungue milioni 40.
Lakini kitu kingine ambacho ni interesting na nadhani tu pia baadhi ya watu waliuliza maswali, niligusa mambo haya katika vipindi vilivyopita, ni kwamba sasa daktari, inakuwaje kwamba mbegu ni nyingi kiasi hicho halafu moja tu ndio inarutubisha yai la mwanamke?
Inaenda kwenye
Nadhani jambo hili tunahitaji kumshukuru Mungu. Tunahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu ndio maana leo unaona dunia imejawa na viumbe, kwa sababu Mungu ameweka hiyo ili nafasi ya kupata ujauzito mwanamke iwe kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Aha. Kwa sababu usisahau mbegu hizi zinakuwa ni nyingi hivi, lakini si zote zinakuwa mahususi kupenya yai la mwanamke. Ukiangalia katika picha yenyewe utaona nyingine inakwenda inajaribu kuingia inashindwa, lakini nyingine inakwenda inatafuta njia inapenya inaingia.
Penye penye.
Hasa kutokana na ugumu huu, kwanza kuna kuogelea, ziogelee mpaka zifikie yai. Zikifika kwenye yai pale, kutafuta breakthrough, namna ya kupenya kuingia, si kitu rahisi. Panakuwa na vurugu kubwa sana, na ikishakupenya sasa imeingia, basi inafunga mbegu nyingine haiwezi kuingia. Sasa wengine waliniuliza swali wakasema, sasa daktari, kama mbegu zinakuwa ni nyingi namna hiyo, swala la mapacha likoje? Kinachoamua mapacha sio mbegu za mwanaume, ni yale mayai. Kama mwanamke anatokeza mayai double, basi ni rahisi kupata mapacha.
Kwa hiyo mayai yanakuwa mawili pale.
Kwa sababu kumbuka mwanamke ana ovaries, miji ya mayai iko pande mbili, kushoto na kulia.
Ndio.
Sasa kwa kawaida, kwa desturi, ni sehemu moja tu ndio inatokeza yai. Sasa ikitokeza sehemu zote mbili
Na mbegu zile zitakapokwenda, zingine zitaingia huku, zingine zitaingia.
zitakwenda, nyingine zitarutubisha huyu huyu, lakini wote watakwenda kujiimplant kwenye tumbo hilo hilo moja.
Kwa hiyo mapacha ni mwanamke, sio mwanaume.
Sio mwanaume.
I see.
Sasa inakuwaje mwanaume? Kwa sababu suppose yai limetoka moja, hasa wewe na mbegu zako hizo mamilioni,
Ikiingia moja inafunga. Kwa hiyo haiwezekani.
hata zingeingia mbili, sasa haiwezi kugawanyika ile. Lile ni yai moja ambapo likipandikizwa fetus inayopatikana ni moja, ambayo ni mtoto huyu mmoja.
Kwa ajili ya kiumbe mmoja. Mmoja.
Naam.
Kwa hiyo wanaozaa mapacha watatu, wanne, tunasikia wengine mpaka 8 hutokea.
Kwa kawaida ni kitu kama hicho kwamba kunakuwa na upande wa mwanamke mayai yanapevushwa yanatoka kwa idadi hiyo. Halafu na ndio maana mapacha, kesi ya mapacha wala sio kesi ambayo kila mtu anaweza akapata mapacha, ni kesi adimu.
Mbegu zinaingia. Ndio, ndio.
Kama ni hivyo mapacha ingekuwa sio kitu cha kushangaza.
Na kwa nini inaendana na ukoo mapacha?
Kwa sababu ya zile genes, mtu anakuwa ni vitu ambavyo mtu anarithi. Inaenda na ukoo kwa sababu kuna kuwa katika nasaba ya hawa watu kuna kuwa na likeliness, yani mwelekeo wa kupata mapacha. Ni kama vile kasoro nyingine. Kuna mwingine anapata kasoro kwa sababu ameirithi kutoka kwa wazazi. Ni kitu cha kawaida. Naam.
I see.
Ni kama tunapozungumzia, tutakapoingia kwenye mirija tutaongelea swala fulani ambalo linahusika na watu mimba kuota nje ya tumbo la uzazi.
Ya uzazi.
Wengi ambao pengine shangazi yake au mama yake au nani yake huko nyuma alishawahi kupata tatizo hili, au wako likely wana mwelekeo wa kupata tatizo hili. Kwa hiyo hicho kitu kwa asili kiko hivyo.
Sasa tukirudi hapa kwa wanaume, umeeleza na wingi na idadi ya mbegu ambazo zinatakiwa na namna ambavyo zinaweza kurutubisha. Sasa tutazame vitu gani kabla tujaje kwenye mapungufu, labda vitu gani ambavyo mwanaume akifanya anaweza kuwa na mbegu nyingi zaidi? Ni vyakula, ni mazoezi, ama ni kitu gani?
Kwanza chakula ndio factor kubwa. Lakini kwa sababu nitaelezea pia nini kinachosababisha mbegu zikawa hivyo kwa kuandama swali lako. Ulikuwa umeniuliza, nilikuwa nimekukatisha ili tujenge msingi, kwa sababu kama tutaweka msingi watu wengi sana hawezi kuelewa. Tukiingia kwenye nini kinachosababisha tutaona. Lakini pia ulichozungumza ni sawa, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinasaidia katika kuzifanya mbegu ziweze kushamili. Kama vile zinc, madini ya zinc haya ni kitu chenye faida sana.
Zinc ambayo inapatikana kwenye vyakula aina gani?
Inapatikana kwenye kimelea cha ngano, lakini pia mbegu za maboga hizi. Zinc na mahali pengi inapatikana hata kwenye Bidhaa za wanyama unapata, japokuwa sipendi kuzungumzia hizo kwa sababu viinilishe vinavyopatikana kwenye animal products vinakuwa ubora wake haufanani na tunaopata katika ulimwengu wa mimea.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hiyo ni mada inayojitegemea, ninagusa tu.
Mhm.
Ehe, tukisema tuanze kuzungumza vyakula hapa.
Mm.
Okay, sasa nikirudi kwenye suala la sasa maumbile kwa maana ya quality, ubora. So tumezungumza habari ya idadi na tunatafsirije kwamba idadi hii inatosha au haitoshi. Niseme tu kwamba maumbile, lugha rahisi ambayo inaweza ikaeleweka na Mtanzania ni kwamba yanatakiwa zile sperm kwa kawaida zinakuwa na kichwa na mikia.
Mm.
Sasa issue inakuwa kwamba swali inakuwa kwamba mikia iweje na kichwa kiweje. Mkia unatakiwa kuwa mrefu kwa sababu huo mkia ndio unafanya iweze kupropel, yani kuogelea kufika kwenye kulielekea yai la mwanamke. Lakini pia kichwa kiwe mahususi kupenya. Sasa ukiangalia katika mchoro utaona vile vichwa mbele vimechongoka hivi kutafuta kupenya, na wakati huo mkia ule una propel kulazimisha kuingia.
Mm.
Hasa inatokea wakati fulani mtu anaweza kaa na mbegu kwa maana sperms ambazo zina mikia mifupi, kwa uwezo wake wa kupropel mdogo, yani hiyo nguvu yake ya kwenda, lakini kichwa na chenyewe unakuta ni butu, kupenya katika yai la mwanamke na hivyo kulirutubisha inakuwa ni kazi.
Itakuwa shida.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya quality kwa maana ya ubora, umbile inatakiwa kuwa ni lile ambalo kichwa ni kile ambacho ni mahususi kupenya katika yai la mwanamke, lakini mikia mirefu kugarantii kule kupropel, kujaribu kuogelea na kuweza kufika katika yai la mwanamke, lakini si kufika tu, pia uwezo wake wa kupenya. So ukiangalia katika picha utaona kwamba wakati zikitafuta kupenya, kichwa kile kinatafuta kupenya, huku nyuma mkia una propel, maana yake unatia nguvu kuhakikisha napenya.
Inapenya.
Si vitu rahisi sana, ni vitu vinahitaji tafakari ya juu sana kuona kwamba kweli muumbaji ana uwezo wa pekee. Kwa hiyo sasa maumbile yanapaswa kuwa hivyo. Sasa tukija kwenye motility rate kwamba inaweza kuwa na maumbile ambayo ya kawaida, lakini bado uogeleaji wake ukawa ni tatizo. Japokuwa kwa sehemu kubwa mkia ule ukiwa mfupi ndio uogeleaji wake unakuwa ni tatizo. Sasa kwa wale ambao mbegu ni chache tunasema wana tatizo la oligospermia. Wakati kuna wale ambao hawana mbegu kabisa. Hapa tunazungumza wale ambao wanazo, utazikuta ziko katika idadi yake ama haziko katika idadi yake.
Mm.
Maumbile yanaweza kuwa mazuri ama yakawa na kasoro ambayo nimejaribu kueleza. Lakini kuna mwingine ukichukua ile manii ukapima hakuna. Tatizo hili tunaita azoospermia. Amna, yani manake ni manii, na hata ndio maana nikasema wanaume wasijiamini sana, kwa sababu mwanaume anaweza akajiamini kwa sababu akishiriki tendo anatokeza ile manii.
Anaona vitu vinatoka na
Ehe. Kwa sababu mbegu zipo tena nzito. Sawa, lakini sasa mwisho wa siku inataka zipimwe zionekane zimo au ni manii tu. Japokuwa wako wale ambao hakitoki kitu.
natoka hewa tu,
Sasa hawa kuna mambo mengi. Naweza kuwa ana tatizo tunaita retrograde ejaculation, kwamba mbegu baada ya kutoka kwenye urethra zinakwenda kwenye kibofu.
inatoka kwa ndani. Mm.
Zinaingia kwenye bladder kule. Kwa hiyo zitatoka labda kwa njia ya mkojo na vitu kama hivyo.
Ambao ni hatari.
Of course ni hatari kwa sababu kishakuwa na retrograde ejaculation huwezi kumpa ujauzito mwanamke.
Na we mwenyewe huwezi kupata matatizo yote.
Ndio umeshayapata tayari, na hali hiyo ikiendelea hivyo haijarekebishwa utazidi kupata athari zaidi.
Mm.
Naam.
Katika hizi mbegu milioni 40, 30, 20 zinavyotoka na mikia zinakwenda mule, zinavyokuwa zinapenya mule, kuna namna yoyote mwanamke anaweza kusikia raha kwenye tendo la ndoa? Zinachoma choma ama zinagusagusa, zinaleta burudani kidogo, kwamba asipozipata mbegu kwa kumwaga, na wale ambao wanamwaga nje, kuna katika tendo kuna vitu ambavyo vinakosekana, anayepata na anayekosa mbegu,
Okay. Mbegu zenyewe zinapoogelea kuelekea yai, hicho ni kitu kingine. Kwa sababu kitu ambacho anaweza kufeel mwanamke anaweza kukihisi ni kile kitendo cha manii kuingia.
zinakuwa na moto moto.
Inategemeana sasa joto lake likoje, la mwanaume likoje na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu hiki ni kipindi cha watu wazima, niliweke hivi. Wakati fulani hata unaposhiriki tendo la ndoa Unaweza ukaingia kwa mwenzako ukaona kama kuna joto kali, unaifeel kabisa ile joto. The same way hata yeye inatokea hivyo. Hasa joto likimatch huwezi kuhisi kitu chochote cha tofauti sana. Ya, lakini nadhani wao wanawake sasa mbegu zinapoingia kunakuwa na hisia tofauti, ni kama vile zikimwagwa nje mambo yanakuwa tofauti, na ndio maana mwanamke anaweza kujua kama hujamwaga mbegu, anajua, unless otherwise wale ambao hawapendi kufuatilia fuatilia mambo, yani yeye akikaa tu hivyo basi, yani hajui chochote, huwa hafanyi utafiti kujua kwamba nini kinafanyika. Ya, lakini wanawake wengi wanafahamu, na wakati fulani hata kwa sababu wanaume si mara zote wakishiriki tendo huwa wanatokeza mbegu. Kutokana na matatizo fulani mwanaume anaweza asitokeze mbegu. Kuna wale ambao anakaa muda mrefu sana, wana tatizo la kukaa muda mrefu sana kufika kileleni, anaweza kukaa hata 1 hour haja ejaculate. Si tatizo dogo, ni kubwa. Inafika mahali sasa mwenzake anachoka,
Na yeye mwenyewe anaumia.
na yeye mwenyewe anachoka kwa sababu sasa muda mrefu anatafuta kufika kwenye orgasm, inakuwa kazi. Kila anapotaka kufika kileleni anaona dakika zinakwenda, anafika mahali hata yeye mwenyewe anaona amechoka, kwa sababu si kitu rahisi, ile sio kazi rahisi sana.
Shakuwa kero.
Kwa kama matokeo mwanamke anaweza kuuliza kwamba vipi hujamwaga mbegu, sababu anaona hali iko tofauti kidogo na vile alivyozoea. Ya, kwa hiyo hisia hizo zinakuwepo, lakini kwamba mbegu zinapokwenda kule ndani anaweza kuhisi chochote, hilo haliko wazi sana, isipokuwa anachoweza kuhisi ni pale likirutubishwa, yai la mwanamke likirutubishwa na mbegu ya mwanaume, kwa kunatokea changes, mabadiliko ya hormones, kwa sababu hormones sasa
Kwa wakati ule ule au baada ya muda?
ikisharutubishwa tu immediately mwili unaanza kubadilika desturi, kwa sababu mwili unatambua kwamba tayari mtoto anatakiwa aanze kutungwa. Kwa hiyo hormones, ya kwa maana vichocheo, body chemistry kwa ujumla inageuka kuelekea mazingira mapya ambayo yanapelekea ujauzito. Ndio maana unakuta mwanamke anaweza kuanza kusikia vichefuchefu, hamu ya kula inapotea kutokana na haya mabadiliko.
Hii inatokea muda, inakuwa muda gani tangu kuingia mpaka mabadiliko kuanza?
Kimsingi baada ya siku kadhaa, wanatofautiana wanawake. Ndio maana unakuta kuna mwingine anapata ujauzito wala hapati kasoro, anakula masaa 24, kichefuchefu hakuna. Sasa hiyo ikupe kwamba wanatofautiana. Kuna mwingine tayari tu akishashika ujauzito baada ya siku 3 anaanza kuhisi mabadiliko.
Mabadiliko mwilini.
Na ndio maana ni rahisi pia kuanza kuhisi kwamba ngoja nikapime na labda naweza kuwa na ujauzito, kwa sababu yale mabadiliko ya mwili. Sasa hapa ndipo utaona kwamba Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu kama lile yai lisingerutubishwa, zile kuta za tumbo la uzazi ambazo zilikuwa zimejiandaa kwa ajili ya rutuba ile ya mwanamke ya mtoto kwenda kujipandikiza zinavuja. Maanake mwili unakuwa na taarifa kwamba kwa kipindi hiki hakuna kitu kilichotokea, zinavujisha, ndio hedhi mwanamke anaona. Lakini likirutubishwa hazivuji hizi. Huu ukuta wa tumbo la uzazi unapata taarifa, kunakuwa na ishara ambazo zina taarifa kwamba mambo safi.
Mambo safi.
Sasa mwili na wenyewe unataarifiwa kwamba ongeza sasa vitu ambavyo ni additional kwa ajili ya kuguarantee implantation, yani kwa maana ya kujipandikiza ile yai. Naamini sasa hiki ni kijichipukizi, offspring hii, kwa maana yai iliyorutubishwa kwenye tumbo la uzazi na vitu vingine vya muhimu viweze kuja pale. Kwa mwili unapata mabadiliko, na haya ndio mabadiliko ambayo baadhi ya wanawake wanapata matatizo sana ya kiafya, unakuta mara anatapika anafanya hivi. Ni vitu vya kawaida kabisa katika masuala ya uzazi.
No. Asante sana dokta. Sasa tutazame kitu ambacho kinapelekea mbegu hizi kuwa na kuharibika, hizi mbegu za mwanaume.
Ndio, mbegu za mwanaume huwa zinaharibiwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza nadhani sasa wale waliofuatilia watajua, kwa sababu hapa ni rahisi tu, tunakumbusha yale yale. Sasa nilieleza sababu. Cha kwanza ni matumizi ya pombe kupindukia na pia tumbaku. Sasa hivi viwili vinapunguza idadi ya mbegu. Ndio maana hata wakati fulani unashangaa baadhi ya watu ambao wana upungufu wa mbegu, anakuja kliniki, unampima, unagundua kwamba okay, ana tatizo hili, unaanza sasa kumpa matibabu, anakuuliza sasa, daktari, sasa siwezi kuonja hata kidogo. Niseme tu kwamba hilo linaweza kuwa ni tatizo, kwa sababu Kile kilevi kikisha kudhuru namna ile, manake wewe una udhaifu wa kupata madhara ya hicho kilevi. Kwa sababu ninasema hivi kwa kuna wengine wanakunywa pombe lakini wanazaa. Sasa usichukue hiyo, maana hiyo ni habari ya mtu mwingine.
Uwezo wako kimwili
Mna majaliwa, Mungu ni wa ajabu sana. Sasa wewe ambaye huna majaliwa unatakiwa uchukue responsibility.
kutokana na mwili wako na afya yako. Na ndani ya tumbaku ama ndani ya pombe kinachoenda kudhuru ni nini? Kinachodhuru mbegu. Kuna kitu gani ambacho kimo humo kinachoenda kuleta madhara?
Ndani ya tumbaku kuna sumu tunaita nicotine,
Ndio inayoleta madhara hiyo.
inaleta madhara. Sasa kwenye pombe ni ile yako kilevi kinaleta shida.
Ndio kinacholeta shida. Kwa hiyo ukiacha sigara, kama kuna sehemu nyingine yoyote kuna matumizi ya binadamu ambao kuna kitu anatumia chenye nicotine, bado tatizo litakuwa ni hilo hilo.
Bado tatizo litakuwa ni hilo. Wakati fulani hata vinywaji vyenye caffeine. Caffeine ile sio nzuri kwa masuala ya mbegu. Na hii caffeine inapatikana zaidi kwenye vinywaji kadhaa. Lakini pia kahawa. Kahawa ambayo inanywewa watu wanaipenda sana. Ina caffeine kwa wingi. Wanaweza kwenda kulithibitisha hilo popote. Yeah.
Akitumia sana mtu ambaye afya yake haiko na nini, anaweza akajikuta, anaweza kuja akapata
Analeta msukosuko. Lakini kuna wale wanatumia bangi. Bangi kwa maana ya marijuana.
kijiti cha Arusha.
Vijana wanasema kijiti. Sasa ile yenyewe sumu iliyomo katika bangi huwa inaharibu maumbile ya mbegu.
Aha. Ndio inakuta hazina mikia ama kichwa kinakuwa butu.
Mikia mara kichwa cha ajabu ajabu, sasa itarutubishaje hela mwanamke?
Na yenyewe na nicotine bangi ama na nini yenyewe?
Katika bange kuna sumu ya namna nyingine ambayo ndio ile inayomfanya mtu anachenguka.
Inaitwaje kitaalamu? Unaweza kuwa na kumbukumbu za haraka hapo?
Kumbukumbu sina kwa kweli. Sumu iliyopo mle kitaalam tunaitamkaje, nimesahau tu. Lakini ile sumu ambayo inamfanya mtu mpaka anajisikia tofauti, kwa sababu ukivuta sigara mambo yanakuwa tofauti na ukivuta bangi. Sasa sumu ile ndio ambayo inakwenda kuathiri maumbile ya mbegu. Wakati mwingine nikikumbuka hii nitakuja kuieleza, lakini ipo sumu ya namna hiyo ambayo inasababisha hali hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha kwa nini wanaume wanakuwa na mbegu, idadi ya mbegu kidogo, ni tunasema ni ile exposure ya korodani kwenye joto kali. Sasa korodani hizi kwa kawaida joto lake linakuwa chini kidogo ya joto la mwili, huwa havifanani. Sasa na ndio maana kukiwa na joto zinatoka sana kwa ajili ya kutafuta upepo, na kukiwa na baridi zinarudi ndani, kwa sababu zenyewe zinatakiwa ku maintain joto la namna moja.
Narudi ndani.
Ndio maana zinajikunyata kwa ajili ya kuhakikisha mbegu zile hazipati msukosuko.
Kwa hiyo watu ambao wanafanya kazi sehemu zenye joto kali kwenye korodani ni shida hiyo.
Sasa joto kali, kuna watu wengine unakuta anaendesha hizi au truck drivers. Mtu anaendesha gari na kwenda mikoani au hata nje ya nchi, lakini kwa bahati mbaya lori hili zile laba ambazo zinazuia joto la injini isipande zinakuwa zimeisha.
Kwa muda mrefu.
Ni gari la zamani kidogo. Sasa joto lile kutoka hapa mpaka ufike sijui labda Morogoro hapo tayari joto hilo limekaa hivyo, na korodani hizi kama nilivyosema joto lake linatakiwa liwe la kadiri.
Na hata kukaa tu mwenyewe wanaume Dar es Salaam kwa mfano kwenye foleni hivi, mtu anakaa muda mrefu, kavaa jeans ndani, kavaa bukta
Hiyo si sana, kwa sababu hata hawa ambao wanaendesha hizo trucks sio wote ambao wanapata athari. Unajua mwili ni resilient sana. Mwili wa binadamu unaweza kupambana na kila namna abuse. Unaweza ukawa ni mtu wa kunywa mapombe na nini. Mbona kuna watu wengi walevi sana lakini wanazaa watoto.
Wanafanikiwa kupata mtoto.
Naam.
Sio kusema namna vyakula wanavyokula pia.
Sasa hapa tunazungumza kiafya. Kama mtu anapatikana na matatizo haya, sababu huwa zinakuwa ni hizo.
Aha.
Lakini kuna tatizo moja tunaita varicocele. Kuna mshipa tunaita varicose vein unapita huko kwenye scrotum, kwenye mfuko wa korodani. Ule wakati fulani huwa unavimba ule. Huwa unavimba. Sasa ukivimba huwa unasababisha joto kali sana kwenye korodani. Kwa hiyo inaathiri uzalishaji wa mbegu. Na hii mara nyingi watu wanachanganya na ngiri. Inaitwa varicocele, sio ngiri. Ngiri tunaita inguine, tunaita hernia. Unaweza kuona tofauti. Lakini na ndio maana kwa nini watu wale wanaotafuta kupata matibabu ya ngiri wanapata tabu sana, kwa sababu wanatibu kienyeji wakati angepima ingeonekana ni varicocele.
Ingekuwa ni rahisi
Ni rahisi kushughulikia. Sasa unakunywa dawa za hernia wakati tatizo ni varicocele. Nazungumzia wale ambao hawataki kufika katika hospitali kupima.
Wanakuwa ile tu kwamba dalili hizi mwenzio amekunywa kitu fulani kichungu, jioni ngiri jioni ngiri, wakati bado kumbe hajajua tatizo halisi ni nini.
Ili ijulikane anatakiwa kupima. Sasa hii varicocele inasababisha joto kali sana. Lakini varicocele yenyewe sasa inapatikanaje? Varicocele inapatikana kwa uendeshaji wa baiskeli. Pressure inapokuwa kubwa sana kwenye korodani, unakuta kiti kigumu, mtu kiguru na njia na baiskeli Dar es Salaam yote kwake.
Kwa hiyo kwa hii varicocele inaweza kuanza kwa watoto pia, ambao watoto wanapenda kucheza na baskeli masaa yote.
Watoto mwili wao uko katika makuzi, mara nyingi haiwapati. Hii inawapata watu wazima kuanzia miaka 15 na kuendelea. Hao ndio wanaopata matatizo ya varicocele.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga na Wasukuma wanaendesha sana baskeli, kuna tatizo hili.
Ukifuatilia utagundua kwamba shida ipo. Lakini pia kinachosababisha mtu akapata varicocele ni masturbation. Yeah, punyeto.
Punyeto.
Punyeto unapopiga ile masturbation, wengine wanaita puchu. Kutokana na zile pressure za msuguano unaofanya kule, inaweza ikacause kasoro kwenye ule mshipa wa varicose vein. Yeah.
Ikaita shida. Sasa hivi kuna mapenzi haya ambayo yamekuwa yakiingia sana kutoka nje, watu wakiangalia hizi blue print wanaona mwanamke anavyonyonya uume wa mwanaume. Hii sio aina ya punyeto, kwa sababu sana tunaona ananyonya kutumia mdomo, afu wakati mwingine na sana mdomo umechoka, anasaidia kwa mkono.
Yeah, hiyo ni aina fulani ya punyeto, ijapokuwa haifanani na mkono, lakini na yenyewe ina madhara yake yanayojitegemea, kwa sababu kinywa hakifanani na uke kwa namna yote.
Sasa ile tatizo hilo
Ngozi ya kinywa ni very strong, ndio maana unaweza ukala miwa ya ajabu ajabu na nini na kila kitu, alafu mambo yanakwenda.
yenyewe kunyonya
Meno yenyewe yanahusika kwa sehemu katika ile friction na nini na nini.
hii, unaponyonya hii haiwezi kuleta tatizo hilo la varicocele.
Okay, hapana, haiwezi kusababisha varicocele, itasababisha tu kasoro nyingine.
Kasoro zingine.
Kwa nini nyonyo? Kwa sababu kule ndani kuna vali, kuna hiyo sasa ni burudani.
Kwa nini nyonyo? Kwa sababu ya burudani, dokta. Wenyewe wanakwambia wanapata raha.
Unajua, tukirudi katika asili, Mungu aliweka viungo vya uzazi kwa viungo vya uzazi.
Eh, eh, eh,
Kinywa ni kwa ajili ya kuzungumza na kula, na wakati fulani hewa, kubalance masuala hewa haya na yani upumuaji,
eh. Mm, mm, mm,
sio kwa mambo haya. Yani hizi genital organs kuingia kwenye kinywa, unajua wanadamu hawajawahi kuridhika.
mm.
Wanadamu hawaridhiki. Hiyo unakuta mtu kwenye kinywa haya uke wenyewe, lakini bado anataka na mali pengine anaweza kwenda mpaka kwenye third hole, tundu la tatu. Unaona eh? Kwa hiyo hawaridhiki. Sasa haya ni mavumbuzi tu yanakuja kwa sababu ya wanadamu hawaridhiki. Sasa hapa tunazungumza kiafya, kwa sababu licha ya madhara ambayo mtu anaweza kupata kutokana na uume wake unakutana na mazingira tofauti kabisa na asili, lakini bado kuna magonjwa ambayo mtu anaweza kupata kwa urahisi sana, sababu wale vimelea pathogenic organisms ambao wanakaa katika genital organs, kwenye viungo vya uzazi, wakiingia kwenye kinywa wanaweza kusababisha kansa ya koo, wanaweza kusababisha
Eh, mm, mm.